Kwa hiyo yule bwana alifaa kunyenyekea, haijalishi amesoma kwa kiwango, maana yule ni mkuu wa nchi. Hasa sasa kana mavyeti yako sasa hapo tuone kama utakula hayo mavyeti ya kula sasa. Kama yatakupa hela hayo mavyeti kula sasa. Heshima inatakiwa. Yule mtu haijalishi muonekano wake, lakini hata kwa ajili ya ile ofisi yake, heshimu ofisi. Haleluya. Bosi anakukosoa, huenda kwenye utendaji umefanya ndivyo sivyo. Ofisi gani? Mimi nitakuja kuwa na ofisi kubwa sana we. Sasa ungekaa huko kasubiri ofisi yako hiyo. Ofisi gani? Hata AC haina, hata vyoo haina. Inayo ofisi, yani wakiita watu wenye ofisi wote utasimama. Umekosa heshima, umekosa adabu. Haleluya. Lazima tujifunze kuheshimu hata ofisi basi. Hata kama hutaki kumheshimu huyo mtu, basi ofisi yake uheshimu. Heshimu basi hata mamlaka. Kwa hiyo ziko baraka na ziko nafasi tunakosa kutokana na kukosa heshima. Haleluya. Kuna watu, kuna mtu ana nafasi yake, unatamani ungepata hata nafasi ya kuongea naye au ukamshirikisha uliokuwa naye. Huyo mtu mkubwa unapofanikiwa hata umekaa naye basi, Mungu amekusaidia umekaa naye, umemweleza hitaji lako, amekufanikisha, amekupa sehemu, amekupa kitengo, amekupa wazo, amekupa nini. Embu onyesha kuona, muonyeshe yule mtu umetambua kila alichokufanyia ni upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Embu muonyeshe umetambua amekuheshimu. Sasa wengi watu hawataki kutusogeza karibu kwa sababu wanajua kabisa huwa tunajisahau. Kuna wakati tunataka tulingane nao au hata awe chini yetu huyo aliyetupa mchongo. Haleluya. Sasa naye kwa sababu hataki tabu na kwa sababu hayo nataka kuja kuyafanya na ajua, yeye moja kwa moja hatoi nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mkubwa akikupa nafasi, embu nyenyekea, embu heshimu, embu tambua, embu elewa, embu muonyeshe kwamba umetambua mchango wake, umetambua kwamba ni upendeleo, amekuheshimu tu, maana angeweza kufanya kwa mtu mwingine au kwa watu wengine, kwa sababu haupo wewe peke yako. Kwa kuna watu wanaweza kushindwa kutusogeza karibu ni kwa sababu tunakosa ile heshima. Kuna mtu mmoja walikuwa wamesoma darasa moja, na baadaye huyu hata ambaye walikuwa wamesoma naye darasa moja darasani hakuonekana kuwa mzuri sana, lakini maisha yanakwenda yanazunguka. Baadaye amekuwa ni mtu mkubwa na ofisi yake kubwa tu, taasisi moja ya serikali. Sasa siku moja yule mtu aliyesoma naye anajua ofisini kwa fulani ni pale, na akiwa mtaani anamchukulia tu yani kama kigae kibovu tu, kwa sababu shuleni alikuwa anamzidi kila kitu. Siku hiyo akaenda, yule bwana ni bosi, yuko kwenye ofisi yake ametulia. Huyo akaenda, yule bosi anamuona kwenye vioo yule jamaa namna anavyokuja. Afika akasalimiana na secretary, afika tu anamuuliza kienyeji kienyeji, mama Happy yupo? Secretary akamuuliza una appointment naye? Una ahadi ya kuonana naye ya kiofisi au jamaa akaongea alichokiongea. Bosi yule yupo tu kwenye vioo hapa anamsikiliza. Akaambiwa hayupo. Akaondoka. Sasa siku amekuja kukutana mtaani, sijui kwenye sherehe, wewe Nehemia, siku ile nimekuja ofisini kwako bana, wakanizuia nisikuone. Yule bosi akamwambia, wewe mjinga sana. Mimi nilikuwa kwenye vioo pale na kuangalia na ujinga wako. Wala mimi huwezi kuniona kwa namna unavyofikiri wewe. We Nehemia, kumbe ulikuwepo? Ambia nilikuwepo.
Au nataka nikwambie na maneno uliyozungumza. Aseme mimi kweli wewe jeuri. Yaani mtu anamchukulia vile walivyokuwa wamesoma vile, yani anafikiri kila kitu kiko ni hivyo hivyo tu. Mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Heshima. Yakobo, Yuda wakaamua kwa hiari yao wenyewe kuhusiana na Yesu kutokea kwenye upande wa ulimwengu wa roho, maana walimuona Yesu sio mtu wa kawaida. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Hatuwezi kuwapa watu wote heshima sawa. Lazima tuwape heshima kulingana na wanavyohusiana na sisi. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo some Samueli wa kwanza mlango wa 27, kuna kitu hapo ukione. Unaweza ukafikiri tu nazungumza mambo yangu mwenyewe. Mambo sio ya kwangu, ni ya kibiblia kabisa. Samueli wa kwanza mlango wa 27, nisome kuanzia mstari wa 4. Naye Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia mpaka Gati, wala hakumtafuta tena. Mstari wa 5. Daudi akamwambia Akishi, sasa kama nimeona kibali machoni pako, na nipewe mahali katika miji hii mmojawapo mashambani, nipate kukaa huko. Mbona mtumwa wako akae katika mji wa kifalme pamoja na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hayo maandiko alafu upate muda wa kutafakari kwamba Daudi yupo kwenye dhiki, yupo kwenye shida, uhai wake unatafutwa na nani? Na Sauli. Sasa katika kukimbia kimbia akaifikia nchi fulani, na katika hiyo nchi mfalme wa hiyo nchi anaitwa Akishi. Kwa neema na kibali cha Mungu Daudi akapata kibali kwa yule mfalme. Sasa maneno anayozungumza Daudi hapa, anasema kama nimepata kibali machoni pako mfalme, nipatiwe mji mmojawapo katika hii nchi. Lakini Daudi anazidi kushuka na kunyenyekea, anasema mashambani. Kwa nini nikae mji mmoja na mfalme? Bwana Yesu asifiwe. Ili ni heshima. Haleluya. Daudi ni kweli anayo nguvu, anayo majeshi, amekuwa akipigana na kushinda. Ni kweli amemuua Goliati, ni sawa. Haleluya. Lakini unasikia anavyoshuka. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye mamlaka ya mtu mwingine. Huyu ni mfalme na yuko kwenye nchi yake. Sasa ambia mimi ndio Daudi. Ulishawahi kusikia mtu anaitwa Goliati? Ndio, ambia mimi ndio nilimuua. Yale anachofanya na kuondoa, maana yake si kama umeua Goliati, si bado kuniua ni mimi tu, sasa uchukue nchi yangu. Haleluya. Anaambiwa apewe sehemu, hata kama ni ndani ndani vichakani huko, Daudi hana shida. Sio akae mjini pamoja na mfalme, sio heshima. Anajishusha, anajinyenyekeza, anampa heshima yule mfalme, anatambua ofisi yake, anatambua mamlaka yake ya huyo mfalme Akishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni hiari yake Akishi mwenyewe kusema, kwa nini Mlope, kwa nini ukae mashambani huko? Kaa karibu na mikaa Kigamboni hapo. Hapana, wewe utakaa Kariakoo hapo. We ni mtu shujaa, tena uwepo wako kwenye nchi yangu na kutegemea wewe kama shujaa, wewe hutakaa mbali. Sasa aseme mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachojifunza hapa ni unyenyekevu wa Daudi na heshima ya Daudi, kutambua heshima ya yule mfalme Akishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa kuliko ile mfalme Akishi anambia sasa Daudi, kwa sababu umenitembelea we bana utakaa Dodoma. Akishi ma Dodoma vumbi bana. Kwanza Dodoma hamna mvua. Upo nyumbani kwa Dodoma maji shida. Hivi kweli kuna heshima hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapomwona Daudi anazungumza, haipo Daudi peke yake. Yaani Daudi ana watu wake, ana silaha na kila kitu, na ana Mungu ndani, na amemuua Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Asema nipewe mji mmoja mashambani. Ni maneno ya kushuka, ni maneno ya kutambua. Sasa ni hiari ya mfalme Akishi mwenyewe kumchagulia mji wote, iwe mashambani au isiwe mashambani, vyovyote vile ni hiari yake mwenyewe. Lakini yeye ameonyesha kushuka, ameonyesha kuheshimu, ameonyesha kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wetu hatuko hivyo, mtu wa Mungu. Na Mungu tunapozungumza heshima, huwezi kuzungumza heshima ukaishia kuzungumza heshima bila kuzungumza tabia. Kwa hiyo tutazungumza pia tabia. Unapozungumza heshima, uweze kuacha kuzungumza unyenyekevu, kwa sababu ni vitu vinahusiana kwa namna ya ukaribu sana na huwezi kuvitenganisha. Haleluya. Tutaangalia kati ya tabia na heshima nani mkubwa. Haleluya. Ndio maana nasema tunaweka kitu kama msingi kwanza. Haleluya. Haleluya, wana ufalme. Hebu nikupe nafasi uchangie kwa ufupi, pana robo saa. Leo tu nilikuwa naweka msingi. Tunajifunza kwa habari ya heshima, na tumemuona Yakobo, tumemuona Yuda, wadogo zake na Yesu, namna ambavyo hekima iliwasaidia kuamua ni kwa namna gani wahusiane na Yesu, ni kwa namna gani wamheshimie Yesu, ni kwa namna gani wamchukulie Yesu. Lakini kuna watu walimchukulia Yesu kwamba ni mtoto wa fundi seremala. Haleluya. Wewe unajua sifa ya mafundi seremala kwa madeni, si ndio watu wa Mungu? Watu sasa wanasemea polepole kwa sababu eti mimi ni fundi seremala, sasa wao hawataki kusema. Haleluya. Yaani walimshusha mpaka ni mtoto wa fundi seremala na ndugu zake, tunao hapa petu maumbu zake na ndugu zake. Lakini hivi anavyovifanya mbona kama ni vitu vya ajabu kabisa. Haleluya. Lakini sio kwa Yakobo, lakini sio kwa Yuda. Hekima ya Mungu iliyowaongoza ni kwa namna gani watahusiana na Yesu, ni kwa namna gani watamchukulia Yesu, ni kwa namna gani Yesu ni nani kwenye maisha yao. Ndio maana nikaanza kwa kukusisitiza usiwape watu wote heshima sawa, usifanye watu wote ni sawa kwenye maisha yako, utakuwa umekosea. Ni kweli watu wote ni sawa kwa sababu wote ni watu wa Mungu, sawa, lakini watu wote hawako kwa daraja moja kwa namna wanavyohusiana na wewe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio, karibu. Naomba maiki. Wewe mwenye swali, tuanze na maswali. Kama hamna swali, tutoe kwenye eneo la michango. Na sitaki tuondoke na kipolo. Ili wiki inayokuja tunapozungumza tutaweka msingi na kuendelea na hatua nyingine. Wewe mwenye swali nyosha mkono. Hatutakula muda wa ibada zingine eti kwa sababu wewe unakuja kunyosha mkono mwishoni. Hapana. Nyosha, tuko kwenye kujifunza. Hamna mwenye swali. Twende kwenye eneo la mchango. Hapa nazungumza kwa uchache, lakini wewe ambaye umekaa katika hali ya utulivu, viko vitu vingi umeviona, viko vitu vingi umevisikia. Kwa hiyo naamini wewe umeelewa hata zaidi yangu. Hebu tunaomba mchango wako.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya hili somo, lakini kadiri ulivyokuwa unagusia kuna vitu na nimekuwa jana ninazungumza na watu fulani, kwa sisi hasa wafanyakazi, tunafanya kazi za watu. Niliwaambia unapokuwa kazini, yule aliyopo kazini ni kama bwana, yani juu ya nyinyi ambao mko chini yake. Kwa akitoa maamuzi yoyote yasipotekelezwa, anaona kama unamdharau. Na unapomdharau kuna baadhi ya vitu huwezi kupokea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi fulani wao wanakumbushaga, kuna kipindi fulani huyo mtu nilimwambiaga ukweli, yani ni kama nilimwambia ukweli, ila watu wengine wakasema kama nimevunja adabu au nimeshindwa kumpa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ila wakashindwa kutofautisha. Jana wakanikumbusha, wakanambia mbona siku fulani ulimwambia hivi? Nikasema kuna ukweli alafu kuna heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ndio ulinisaidia huyu mtu mpaka leo mimi na yeye tunaheshimiana. Kuna baadhi nikasema kuna baadhi ya vitu sio kwamba nazungumzia kwa upande kwamba najibeba au huyu mtu ananisaidia vitu fulani. Kuna baadhi ya vitu watu wengine hawapokei kwake huyo mtu ni Bwana juu ya sisi, yuko mahali pale, kwa sababu kuna baadhi ya vitu mnajikosesha kwake heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hao watu wakawa wanashindwa kunielewa jana. Wakati niko hapa na ndugu yangu nikamwambia mzee anagusia vitu ambavyo jana kama vilikuwa vipo kwenye mjadala ambao mahali nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nashukuru Mungu kwa hatua hiyo ambayo umefundisha. Lakini kitu kingine nataka niwekee tu hapa ni kama angalizo au kama tusaidiane. Ukiwa umemzoea sana mtu uweze kumheshimu. Na kumzoea kwa maana gani? Mazoea fulani yenye utani au unataka umjue sana zaidi. Ukimjua sana huyo mtu ukataka kumzoea sana, heshima kwake inakuwa ni ndogo, huwezi kumpa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepitia mazingira mengi, watumishi wa Mungu wengi tunashindwa kuelewa au tunashindwa kupokea vitu kutoka kwao kwa sababu tunapenda sana kuwazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tunaelewana. Ukimheshimu mtumishi wa Mungu, maanake utapunguza mazoea. Ni kitu ambacho nimejifunza kitu kwenye maisha yangu. Sipendagi sana kuwazoea zoea sana watumishi wa Mungu. Hata kama ni mdogo, lakini huwezi kujua kuna mafuta ambayo yako juu yake ambayo yanawezekana yako chini, mimi niko chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili niweze kupokea kitu, ni lazima nitengeneze mazoea, lazima nitengeneze heshima. Nisipende kumzoea huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukawa tunakuja kanisani ni kila siku ni sawa. Nikimzoea sana mzee Devi hapo, nikamzoea sana, nikataka kuwa naye matani na nini, nitamuona kwanza tunalingana, wakati huyu ni baba kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ni mzee wa kanisa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kitu anaweza akanipa maagizo, Bwana fanya kitu fulani, kwa sababu mzee ulizungumza vitu viwili kati ya utii na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nimemzoea sana, akinipa maagizo fulani, si nitachukulia, vijana wanasema wanachukulia poa poa, nitamchukulia poa poa poa. Kwa hiyo mzee naweza nisiyatekeleze yale maagizo, nikajikuta nimeingia kwenye hatia ya kutokutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niweke mkazo kwamba huwezi kuwa umemzoea sana mtu afu ukasema unamheshimu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu namshukuru Mungu mzee kwa ajili ya somo ambalo umeenda nalo. Nadhani kama tutaendelea huko mbele tutajifunza vitu vingi. Sina mchango mwingi, lakini kuna vitu ambavyo nimepokea. Lakini sisi kwa watu ambao tumeajiriwa au kwa watu ambao tuko kwenye huduma, tuko mahali pengine pengi, ili tupokee vitu, tuwape watu heshima kwa namna tofauti tofauti kama mtumishi wa Mungu alivyosema, kwa namna ya nafasi zao. Haleluya. Hata majumbani sisi tunaishi na wazee, watu wana nyumba zao, wana nini. Unaweza ukasema kwa sababu nakupa hela fulani, wewe huwezi kuniambia hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati yule ni Bwana mahali pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inasema enyi watumwa watiini mabwana zenu kama kumtii Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini msiwe watu wa kujipendekeza. Biblia inakataza huku. Kujipendekeza na kutokutii ni vitu viwili tofauti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiyekuwa na heshima kwa mtu atatafuta afanye vitu vingi. Unajua unaweza ukafanya vitu vingi sana na usionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukawa unafanya kitu kidogo kwa sababu ndani yako unamtii yule mtu. Yule mtu hata ufanyi kazi kubwa sana, lakini anakuheshimu sana. Hii ni kitu ambacho imetokea kwenye maisha yangu na nashangaa yani hata hili somo baada ya kuja nimejisikia kabisa vizuri sana. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Yaani heshima kama itafika mme atashindwa kumpa mke wake heshima anayotakiwa kupewa, mke akashindwa kumpa mme wake heshima anayostahili kupewa, tumesema baraka za kiroho zina akili, haziwezi kwenda kukaa mahala ambapo sio sehemu sahihi. Haleluya. Ni kweli mme ni mlevi, sawa, achana na ulevi wake. Wewe heshimu ile ofisi yake, nafasi yake, kwamba yeye ni mme kwako. Haleluya. Yeye ni mke kwako, heshimu ofisi yake, yeye ni mke kwako. Haleluya. Siku moja askofu alikuwa akitufundisha hicho kitu, sijawahi kusahau. Ngoja nikuchekeshe kidogo. Sio nikuchekeshe, nikufundishe. Akatuambia hivi, unatokea kazini popote ulipotoka, unaingia nyumbani, kumbe mama kalianzisha na majirani, umekuta zinapigwa, labda matusi, sio matusi, ni ngumi. Sasa ukifika pale ukaanza kumshambulia mke wako, mimi wanakuambia ukorofia, sasa ngoja ukome, acha ukukomeshe leo. Maana yake umemwaibisha mbele za wale watu. Hata ugomvi ukiisha, mkiingia ndani, hata haitatokea mke wako akawa na imani na wewe kama mme tena. Kwa nini? Kwa sababu umemwaibisha kwa hao. Haleluya. Askofu akatupa maarifa. Sasa usije ukaenda kuyatumia baya maarifa, kwamba ukifika wazuie wale we nyie mnataka kufanya we acha nitamuumiza mtu hapa. Unamchukua mke wako unamuingiza naye. Sasa kule ndani sasa ndio wewe siku nyingi unajua atakuumiza wewe, shauri yako. Sasa kama ingetokea labda niko safari, si ushukuru tu leo labda nimetokea kazini, watakuumiza siku. Achaga mambo, mimi si wanakuambia. Huo mdomo wako acha. Sasa yale ndani mko wawili. Haleluya. Lakini kule nje umemheshimisha. Kuna kitu umemjengea. Ukimbomoa kule nje na majirani wakajua, ai, yani mke wako watamdharau mpaka viwango vya sifuri. Haleluya. Hayo ni maarifa nimekumegea kidogo. Haleluya. Kule nje mheshimishe. Sasa mambo ya kukanyana huku ndani mko wawili sasa. Sasa angalia, wewe uko peke yako. Kuna watu wangekuua leo, wangekuumiza wewe. Achaga mambo haya na vitu vya namna hiyo. Si ndio? Lakini kule kule kwa majirani ukamshusha mpaka. Sasa wamama msiende kuzipiga kwa sababu tutakuja kutoa msaada. Hey, shauri yenu nyinyi. Karibu mchango kwa mtu mmoja tu na muda wetu utakuwa umeisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Heshima. Mwanzoni wakati unaanza, mimi nilikuwa naona heshima ni ile nafasi anayostahili mtu au ni kibali anachopata mtu kulingana na nafasi. Bwana asifiwe. Sasa kwenye maandiko hapa kwenye waraka wa Ibrania 13 mstari wa 7, Biblia inasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu mwalimu tunaendelea kukiona. Kuna wakati ambao heshima ya yetu au namna ya kutii kwetu kwa wale ambao wametupa nafasi. Mwanzoni wakati unaongelea ile nafasi ya mtawala wa nchi, kwamba haijalishi ana cheo gani au ana elimu gani, lakini ile mamlaka alionayo au ule uwezo aliopewa. Na huyu wa pili, hata kama ataenda mbali, ataenda juu, atafanikiwa sana, ifike hatua ile heshima irudi kwake huyo aliyekufanya ukakua, ukastawi, ukapata wingi wa watu au wingi wa vitu au wingi wa mahali fulani au kibali na upendeleo. Sasa Biblia inasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Tumetoka maeneo tofauti tofauti kwenye wokovu, tukiwa washamba kabisa au tukiwa ni watoto kabisa, tukiwa hatujui kitu, lakini wale waliotuongoza, wale waliotusaidia, wale waliotufundisha, hatimaye tukafika hatua tukakua na tukafanana au tukajilinganisha. Mara kadhaa eneo hili huwa linatupa shida sana, hasa watu waliookoka. Huwa inatupa nafasi mbaya au inatuondolea upendeleo wa kimungu tunapoondoa ile heshima kwa waliotutangulia au kwa waliotuongoza au kwa waliotufundisha, kwa sababu tu tunaona labda sasa mimi naweza kuomba kama mchungaji, naweza kufundisha kama mchungaji, naweza nikahubiri kama mchungaji. Sasa alafu mbaya zaidi na mchungaji na mzidi elimu, mbaya zaidi na mchungaji na mzidi pesa, mbaya zaidi na mambo kama hayo. Lakini Biblia inatuambia wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Na anaongelea ile heshima. Kwa kadiri unavyokuwa unashuka kuifuata ile heshima ya mwenendo wao, na kwa kadiri unavyoshuka kukumbuka yale aliyokuambia, yale aliyokufundisha, alafu kayashika hayo ukiyashika kwa heshima, Biblia ndipo inatupa nafasi sasa. Kwenye ule mstari wa 17 anasema watiini kwenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu. Sasa huyu mtu aliye juu yako, kama alivyosema hapa Lameki, huyu mtu aliye na nafasi ambaye anakuongoza, tegemea kwamba anakutolea hesabu, tegemea kwamba anakuwazia. Wakati mwingine hata kuona mshahara wako, wakati mwingine hata kuona unastawije kazini kwako kupitia yeye, wakati mwingine anaona hata kukua kiroho chako kupitia wewe. Kwa hiyo Biblia inasema watiini tena kwa unyenyekevu. Sasa kama kanisa na watu ambao sasa tunaanza kufundishwa eneo hili, Mungu anaweza akatupa nafasi ya kuendelea juu, maana kila unapompa huyu heshima, kumbe Biblia inasema anakesha kwa roho yako. Unaweza ukampa deni kubwa yule aliye juu yako au kiongozi yako au mwenye mamlaka yako. Unaweza ukampa deni kila siku akawa anakesha kwa ajili ya heshima yako unavyoheshimu. Anakesha kwa ajili ya kujitoa kwako, anaona kama unavyofuata kwenye utii, unakosema utafika huko kwenye unyenyekevu. Kwa hiyo inaweza ikatusaidia kama kanisa au kama mtu moja moja kufika mbali sana. Kumbe ni kwa kutii, kujua kwamba sikujua neno, sikujua hili, lakini yule aliyenitangulia, lakini yule aliyeniongoza amenisaidia, naweza ikatusaidia, na Mungu akubariki.
Shangilie Bwana Yesu. Mungu akubariki kwa mchango.
Mtu anaambia hivi, unajua we mimi nimekusomesha we, unajua mimi nimekulea, unajua mimi ni mkubwa kwako. Unafikiri ni vitu gani huwa vimepotea pale? Yaani eti mpaka mtu anakukumbusha yeye ni mkubwa kwako, yaani wewe hukumbuke kabisa kwamba mimi ni mdogo kwa fulani. Mtu kakusomesha, ni kweli, sio babako sio mamako, ni kweli, lakini eti mpaka kukumbushe eti yeye ndio kakusomesha. Haleluya. Mtu kakulea kakutunza, umesahau, ni mpaka akukumbushe. Heshima huwa imepotea mahali hapo. Haleluya. Sasa Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, wala sio Mungu wa machafuko. Nasema unapozungumza heshima unazungumza mambo mengi, unazungumza tabia, unazungumza utii, unazungumza mazoea. Yaani mpaka tunajikuta heshima haipo kwa mtu fulani. Cha kwanza kitu ni mazoea. Haleluya. Mazoea ndio amekwenda amekula sehemu ya heshima. Ukasahau huyu ni mkubwa kwangu, huyu amenilea. Unajua mimi ni shangazi yako. Yaani tangu tumezaliwa mpaka leo bado tunajifunza, mimi sijui wewe ni shangazi yangu. Hivi kweli tutaweza kufanya mambo ya msingi kweli? Haleluya. Mungu awabariki sana. Leo tumeishia hapo. Ili somo litakuwa na vipengele vingi. Mimi nakumbuka mwaka 2007 kama sio na 6, nikiwa safari, nilikuwa napenda sana kusoma Biblia. Nasoma sana kwenye gari, tulikuwa nasafiri na gari kubwa. Nikawa nasoma nasoma nasoma. Sasa niliposoma andiko la Waebrania mlango wa 13 mstari wa 17, akili yangu ikashikwa sana pale. Nimesoma milango mingi, mistari mingi, lakini ule mstari hauondoki pale kwenye ufahamu wangu. Kila nikikaa, kila nikinani, kumbe Roho Mtakatifu anajua nini kitatokea baadaye. Watiini wanaowaongoza. Ilikuwa ni asubuhi. Jioni saa 12 niliumwa acha kabisa, niliumwa vibaya. Nikawa nimelala kwenye kitanda cha gari, wazo likanijia. Ule mstari ukaja ukakaa mbele yangu, watiini wale wanaowaongoza. Nikapata ufahamu. Kwa hiyo nimpigie mchungaji simu. Nikampigia mchungaji simu. Kaambia niko Manyoni, tumeingia jioni hii, ila naumwa sana. Pale wakati naongea nimechukua tu simu nimeweka sikioni, hata siwezi kuishika. Akaniombea simu ikiwa sikioni pale. Alipomaliza nilinyenyuka pale nikashuka kwenye ngazi za gari, maana ni gari kubwa. Najicheki, najikagua, naumwa wapi? Sipaoni, mtu wa Mungu. Sitasahau hicho kitu. Siwezi kusahau. Yaani natafutwa, ninaumwa upande gani? Sielewi. Nageuka huku, nageuka huku, naangalia huku. Zile gari zilikuwa ni gari kama 4. Gari moja dereva mwingine yeye alikuwa anaumwa kiasi kwamba yani kwenda kule kwenye ustaarabu haendi, anamaliza pale pale alipo. Haleluya. Watu wa Mungu, sio kama mnalielewa. Amelazwa hospitali ya wilaya ya Manyoni. Alafu na mimi ndio ikatokea hivyo. Mpaka kakangu ambaye tulikuwa naye akaanza kuhusanisha shida yule bwana huenda labda na mimi kuna kitu gani hapo. Lakini Mungu alinitembelea kwa namna ambayo siwezi kuelezea. Lakini namna yenyewe ilianza tangu asubuhi nikiwa nasoma, alafu Roho akanikadirisha huu mstari wa Waebrania mlango wa 13 mstari wa 17. Wakati sasa niko hoi tabani kabisa, ule mstari ukaja ukakaa mbele yangu, nikapata akili, hebu acha nimpigie mchungaji simu. Akaniombea. Mtu wa Mungu, aliyonitokea mbingu zinajua. Mungu akubariki sana. Karibuni watu wa Praise, karibu.